Yes, hayawi hayawi sasa imekuwa biidhnillahi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Siku imefika leo tarehe 18 na tarehe 19, siku mbili ambazo tunakwenda kuvunja ukimya. Kwanza leo tunakwenda kuionyesha dunia kwa nini CCM ni chama tawala, kwa nini CCM kiendelee kukaa madarakani hasa katika nchi ya Tanzania. Upendo, umoja. Lakini leo tunakwenda kumjua naibu katibu mkuu wa chama hapa hapa Dodoma. Niko hapa tayari, kipenzi cha Watanzania, nimefika hapa juu mpaka chini, milioni 9, kiatu Almandro, suti, tazama nilivyong'oa, tazama nilivyong'oa. Hatunywi sumu, hatujinyongi, CCM mbele kwa mbele. Mungu mpe maisha marefu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mungu mjalie, mkinge na husda, chuki na uchawi, aendelee kuishi, atupe mambo mazuri. Vijana tunajenga, vijana maokoto tunapata. Haya, bila yeye ningeweza kujenga jumba la bilioni 1.3? Bila Mama Samia ningejenga wapi gorofa la bilioni 1.3? Alafu mpumbavu anatokea na kaa huko ushenzini, anakwambia lele lele lele, fanya kazi. Ukifanya kazi maokoto yanapatikana. Mama kafungua nchi. Call me DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Hala Lulu, namuona Sepenga, Doki na waneki wenzangu, mzee wangu utaimba taarabu hapo kweli, babu wa kitaa, bwana Mrisho Gambo, wakongwe wa comedian. Niwakumbushe tu, huu ni upendo unaonyesha ishara na future nzuri hasa kwa Watanzania. Huu muunganiko wa hawa wangeweza kupumzika, lakini wanasema hapana, kwa sababu mama hana deni. Sisi ni nani tusiende kumsupport kwa alichokifanya? Maana halisi ya kuwa mama hana deni. Uongo kweli?
Kweli.
Mama 2025 mnaenda naye mwendi naye?
Tunaenda naye.
Mama, hilo ni swali. Wema ananiambia hilo sio swali, ni maelekezo. 2025 tunakwenda na Samia.
Yes.
Hilo ndio limebaki. Na
Yote anajionyesha kwamba leo Dodoma ni ya kijani.
Tunazima zote tunawasha Tunazima zote tunawasha Upendo mkubwa mnauonyesha, Mungu atakuja kuwalipa.
kijani. kijani.
Na niwahakikishie, mama mitano anayochukua Mungu anakwenda kufungua moyo wake. Nimeambiwa za ndani kabisa, nimeoteshwa 2025 baada ya mama kumaliza kupita tutaishi maisha matamu sana, nimeambiwa. Hiyo siri, tumeambiwa tutaishi maisha matamu. Sasa ni vipi tumpitishe kwanza, alafu yajayo watafurahisha, mtakuja kujihadisia. Kigamboni yangu, Kigamboni yangu, mie yangu, nani mwingine? Kigamboni yangu ni maelekezo ya juu. Wewe utashindana maelekezo.
Mwijaku, kabla hujachukua huku fomu ukutane na Mpoki. Na hizo hivyo alikuwa anasema.
Chukua, si achukue. Sawa.